Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia juu ya faida na fadhila na malipo ya swala mbalimbali za sunna na za faradhi, ambapo jana tulimalizia mada yetu inayohusiana na swala ya safari. Insha Allah, kuanzia leo tutaanza kuizungumzia swala ya Ijumaa na siku ya Ijumaa. Jambo la kwanza tufahamu ya kwamba siku ya Ijumaa ni siku bora, ni siku tukufu, ni siku kuu kwa Muislamu anayejitambua, na anapaswa Muislamu kuitofautisha siku hii na masiku mengine ya wiki, kutoka kuvaa kwako, usafi wako, adhkari zako, kumswalia kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mengine na mengine na mengine, yawe tofauti na siku za kawaida. Kama kawaida yako humswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku mara 10, basi Ijumaa iwe mara 100. Kama siku zako za kawaida huwa wewe ukishaoga tu wavaa nguo ya kawaida, siku ya Ijumaa tafuta iliyokuwa nzuri. Kama kwa kawaida wewe huna tabia ya kujitia manukato, Ijumaa jitengeneze uwe hivyo. Nakumbuka tulipokuwa wadogo, wazee wetu walikuwa ikifika mabaina ya saa 4 na saa 5 wameshaoga, wameshavaa kanzu zao, wameshajifukiza, wameshajitia mafuta mazuri, wameshajitayarisha, wanaenda zao msikitini. Na wenyewe walikuwa na msemo hasa wakisema matayarisho ya Ijumaa hufanywa Alhamisi. Ile Alhamisi utaona watu wameshughulika, wenye kukata kucha, wenye kukata nyele na mifano ya hivyo. Lakini leo ulimwengu ulivyotutawala mimi na wewe, mpaka inafikia khatibu anapanda juu ya mimbari, hatuna shughuli ya kujua kwamba leo ni Ijumaa. Haya ni makosa, na swala hii na siku hii ni tofauti na siku na swala nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kwa kuipa msisitizo siku hii na swala hii ameiteremsha sura kamili katika Qur'ani inayoitwa Suratul Jumaa, na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii akatia muhimizo na msisitizo juu ya sisi kuwahi na kufika msikitini mapema. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu. Hili ni tangazo Allah analitoa, enyi muliomwamini Allah. Kwa hiyo ikiwa wewe ni Muislamu uliyemwamini Allah, watakiwa usikilize tangazo hili la Allah na ulipokee. Anasema, idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, kutakaponadiwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Hapa inazungumziwa adhana tena ile ya kwanza ya Ijumaa, kwamba ukisikia ile adhana, Allah asema fasau ila dhikrillahi wadharul bay, kimbia haraka katika kwenda kufuata ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uachane na biashara zako, kununua na kuuza ukuweke pembeni. Allah anasema dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ni kheri kwenu, ni bora kwenu, laiti kama mungelikuwa munajua. Ndugu zangu katika imani, lazima tuwe wenye kuwahi msikitini siku ya Ijumaa, tofauti na masiku mengine. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kuhusiana na fadhila za siku ya Ijumaa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema hadithi hii imezungumzia mambo matatu. Anasema as-salawatu khamsu, swala tano, yani adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri, swala tano hizi. Waljum'atu ila jum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa. Wa Ramadhanu ila Ramadhani, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Vitu hivi anasema mukaffaratu ma bainahunna idha ijtanaba alkabair, ni kafara, ni kifutio cha madhambi yako madogo madogo ikiwa utakuwa mwenye kujiepusha na madhambi makubwa. Yani wewe kitendo cha kuwa ni mwenye kuswali ya dhuhuri, alasiri, ile ya dhuhuri mpaka ukiswali alasiri, hapa katikati kama una dhambi ndogo ndogo Allah anakufutia.
Alasiri mpaka magharibi, kama una dhambi ndogo ndogo Allah anakufutia. Hali kadhalika Ijumaa mpaka Ijumaa. Kwa hiyo wewe kama binadamu huachi kukosea. Ikiwa wataka dhambi zako zile ndogo ndogo Allah akufutie, uwe na uhakika wa kila Ijumaa mapema uko msikitini kwa wakati unaswali inavyotakiwa. Hii itakuwa ni kifutio cha makosa yako, ukiwa nitakuwa mwenye kujiepusha na madhambi yale makubwa. Na katika hadithi nyingine, na zipo hadithi nyingi tutazitaja moja baada ya nyingine kuonyesha ubora na umuhimu wa siku ya Ijumaa na swala ya Ijumaa. Katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Abi Ja'd Dhamir radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man taraka thalatha jumaa, mwenye kuacha kuswali Ijumaa tatu, ukawacha kuswali Ijumaa tatu, tahauna biha, kwa kupuuza tu, kwa dharau tu, kwa kutokuwa na sababu za kimsingi, asema taba Allahu ala kalbihi, Allah subhanahu wa ta'ala hugonga muhuri katika moyo wake. Ndugu zangu katika imani, muhuri huu utakaogongwa na Allah ni wa uovu, kwamba we ni katika watu wabaya, we ni wanafiki, we ni mtu hivi. Kwa nini ujiweke kando na swala hii? Zipo hadithi nyingi zinazozungumzia ubora na fadhila za siku ya Ijumaa. Tutazitaja moja baada ya moja ili mimi na wewe tufahamu na tuweke muhimizo wa kukimbilia swala hii ya Ijumaa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kushimamisha swala tano na swala za sunna, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kheri kutokana na hayo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.